I'm sure umetumia hii pencil kuandika composition na insha. But ushaijiuliza mbona inakuwaga imeandikwa HB? Mi naitwa Newton Gitau na una watch Ushaijiuliza. The modern pencil imekuwa around for more than 220 years. Ilikuwa invented in 1795 by Nicolas Jacques Conte. Lead ya pencil hutengenezwa na graphite, clay na maji. Ratio ya graphite na clay ndio hudetermine the grade of the pencil. HB ni scale ya kuonyesha the hardness na blackness of graphite iko kwa pencil. H ni hardness na B ni blackness. The scale hu range from 9H to 9B. 9H ikiwa na the hardest na 9B ikiwa the blackest. HB iko hapo katikati na ndio maana inatumikaga in most schools and offices. Ngoja. Ushaijiuliza mbona unapatanga hiccups? Ama ulidhani ni heart yako inarukaruka? Zii, acha nikuchanue. Hiccups zinaweza pata anyone, although ziko more common in men. Zikuja kwa sababu ya many reasons. For example, ukidishi food kibao, ukikunywa carbonated drinks, ukikuwa excited suddenly, ama kumeza hewa kibao ukikula. Sometimes hiccups zinaweza come kwa sababu ya medical issues. Diaphragm ndani ya chest husonga juu na chini ndio kusaidia kubreathe in and out. Ukiwa na hiccups, diaphragm husonga out of rhythm. Hewa hurush in kwa lungs involuntarily na ikipita kwa vocal cords, hiyo sauti ya hic hutokea. Unaweza try kukunywa maji, kulamba sukari ama kuhold breath ndio kutoa hiccups. Ukiona after a long time haziishi, enda hosi, inaweza kuwa kitu serious. Nipe like na follow kama nimekuchanua. Ngoja. Ushaijiuliza mbona mosquito haiwezi transmit HIV? Ama ulidhani ni witchcraft? Zii. Acha nikuchanue. Ndani ya human body kuna kuanga na special white blood cells zile husaidia immune system yako kufight germs na kukuprotect from diseases. Hizi white blood cells huitwa T cells ama lymphocytes. Human T cells ndio hukuwa host ya HIV kwa body na ndio hiyo virus hutumia kugrow and replicate. Mosquito ikiuma msee ako na HIV, damu hiyo msee huingia kwa tumbo ya umbu. Since uko ndani hakuna human T cells, the HIV virus haiwezi kugrow na hukuwa broken down by digestive system ya mosquito. On the other hand, needles na syringes zimetumika zinaweza transmit HIV kwa sababu hiyo virus iko able kukaa hapo for up to 42 days. Single cell parasites zile huleta malaria zinaweza grow vifiti kwa tumbo ya mosquito. Zikiwa mature, zinaenda kuchill kwa salivary glands za umbu. Ile time mbu inakunywa damu, hizo parasites hukuwa transferred na unapata malaria. However, HIV hukuwa digested kwa gut ya mosquito before iume msee mwingine. Therefore, hiyo virus haikuangi transferred to the next person. Nipe like na follow nikuwa nikikuchanua daily. Cheza chini. Ushaijiuliza mbona mapua hufungana ukiwa na homa ama ulidhani ni kamasi? Zii, acha nikuchanue. Ukiwa na homa, immune system yako hutry kufight virus ya influenza yenye huleta flu. Hii inafanyanga cells za mapua kutoa kamasi excess ndio kutry kutoa hiyo infection. Ndani ya mapua kuna kuanga na structures huclean na kuhumidify hewa ikienda kwa lungs. Hizi structures huitwa nasal turbinates. Zikiwa attacked na influenza, blood vessels zao hufura excess na hufanya mapua yako ifungane. Hii inafanyanga breathing ikuwe difficult kiasi. Unaweza tumia antihistamine kama cetirizine kutry kufungua mapua, lakini kumbuka hiyo si cure ya homa, inasaidianga kutreat symptoms tu. Niambie kwa comments kama ulikuwa unajua. Wahenga walidai tamu kama asali, but ushaijiuliza mbona honeycombs hukuwa hexagonal in shape? Bees hutengeneza honeycombs ndio kustore honey, pollen na eggs. Nyuki huungana pamoja ndio kuincrease temperature ya hive to at least 33 degrees Celsius. Hii ikihappen, wax glands ndani ya abdomen zao huconvert sugar from honey to beeswax. Hii wax hukuwa kiasi, and so bees zina need shape ina require the least amount of wax kustore the most amount of honey. Bees huanza shimo ikiwa circle, but heat husoften the wax, and as ina harden, inatengenezanga hexagonal pattern yenye unajua. Tulia. Ushaijiuliza mbona parrots ziko able kuongea kama humans? Welcome to Ushaijiuliza. Acha ni clarify something. Parrots haziko able kuongea. Instead, ziko able kuimitate human speech. Unlike humans, Parrots hazina larynx aka vocal cords. Instead, ziko na specialized organ inaitwa syrinx. Hiyo ndio huwasaidia kuproduce sound including kuimitate human speech. Parrots ziko able kutumia the syrinx kureplicate pitch, tone na rhythm ya any sound zinasikia. On top of that, parrots ziko na memory fiti ya kuweza kuassociate sauti fulani na what it means. That way, ziko able kurudia words ama phrases zimesikia in the past. Even though parrots ziko na uwezo wa kucopy human speech, haziko able kuelewa the language. Maintain. Ushaijiuliza kufuli hufanyaje kazi? Mi naitwa Newton Gitau na unawatch Ushaijiuliza. Hii inaitwa shackle. Hii ni locking bar, plug key pins, driver pins na hizi ni springs. Size ya hizi pins hukuwa tofauti kulingana na kifunguu, lakini driver pins ziko the same size. Springs zote zinaweza songa freely. Ukiseti ile key correct, pin zote hujipanga vifiti na huacha gap ndogo size yake. Ukizungusha key, hii locking bar hurudi ndani kutumia latch na spring. Alafu, kwa sababu ya hii spring iko hapa, hii shackle hupanda juu, alafu padi inaji-unlock. Na hivyo ndio kifuli hufanya kazi. Nipe like na follow, nikuwe nikikuchanua daily. Ushaijiuliza nini inaweza happen humans wakiweza disappear mara moja pap? My name is Newton Gitau, welcome to Ushaijiuliza. Kwa hii channel tunachambua topics kama hizi daily, so make sure umesubscribe na unipe like nikuwe nikikuchanua daily. According to Nat Geo, kumekuwa na multiple times almost all life on the planet iliisha. About 66 million years ago, three-quarters of all plants na animal species on Earth zilidedi, hadi dinosaurs zikakuwa extinct. After COVID-19 kumada wase wengi, scientists wamekuwa wakiresearch nini inaweza happen in case humans wote waishe. Maintain. Ushaijiuliza mbona baboon huko na matako za red? Ama ulidhani venye ni kumoto manzee? Zii, acha nikuchanue. Baboon za kike pekee ndio hukuwa na haga za red. Hizo matako za red huitwa ischial callosity. Inatumikanga kuonyesha female iko ready kumate na husaidia kuattract males. Female baboon ikiwa ovulation, haga zao hufura na zinakuwa red. Male baboon zikiona hivyo, zinajuaga mali iko fertile. Hiyo red color hukam kwa sababu ya blood vessels ziko kwa skin. Other than baboons, chimpanzees pamoja na macaques pia huko na hizo haga za red. Ebu niambie kwa comments, unadhani dunia ingekuwaje kama mademu wangekuwa wanapata haga za red wakiwa fertile? Maintain. Ushaijiuliza mbona warasta wanakuwaga wametambua Haile Selassie? Ama ulidhani walikuwa wameingia meditation? Zii, acha nikuchanue. Haile Selassie the First alikuwa emperor wa Ethiopia from 1930 hadi 1974. Alikuwa considered the 225th successor wa King Solomon na Queen of Sheba. According to BBC, Haile Selassie hakuwa isema yeye ni Mungu, but Rastafarians bado walikuwa wamemrank. History yote ilianzia early 1920s vile Marcus Garvey aliprophesy, "Look to Africa, where a black king shall be crowned. He shall be the redeemer." A few years later, on 2nd November 1930, Prince Tafari Makonnen aka Haile Selassie akakuwa emperor wa Ethiopia. Rastafarians wako na prophecy imecome true. On April 21, 1966, Haile Selassie akaenda matembezi Jamaica. Vile aliland Kingston, mbogi ilikuwa eager sana kuona God amekam. Some sources hudai hiyo day kulinyesha sana na bado crowd ikajinice na mangwai zikawashwa VZ. Tebu we nishow kwa comments. Unadhani Rastafarians walikuwa wrong kuona Haile Selassie akiwa Mungu? Maintain. Ushaijiuliza mbona kwa game ya futa player akiscore bao tatu in one game inaitagwa hat-trick? Mi naitwa Newton Gitau. Welcome to Ushaijiuliza. According to the Oxford Dictionary, the term hat-trick ilikuwa first used in 1858 vile huu jamaa Heathfield Herman Stevenson wakicheza cricket alitake 3 wickets in 3 consecutive deliveries. Hiyo day timu yao ilichanga do ndani ya kofia alafu akapata Stevenson kama gift, na hapo ndipo the term hat-trick ilitoka. Other sports kama futa, ruji, lacrosse, ice hockey, water polo wakakopi hiyo term na imekuwa ikitumika in sports hadi wa leo. Nipe like na follow nikuwe nikuchanua daily. Maintain. Ushaijiuliza mbona ukinunua kitu mpya itakubamba for a while alafu uanze kuona ikiwa normal na unataka something new? Hii behavior huitwa hedonic treadmill ama hedonic adaptation. According to this theory, as una make more money, expectations na desires hurise pia, and so unakuwa happy for a while until uzoee uone ikiwa normal. This is the reason why utaona dem akiwa mrembo ukimkatia, but ukishapewa umzoee uone ikiwa kawaida. Interestingly, the same principle hu apply to painful and difficult events. Negative emotions pia hupungua over time. Hii feeling ni normal na ni part of human life. Ngoja. Ushaijiuliza nini ita happen engine ya helicopter ikidedukiwa mid-air? Ama ulidhani itaanguka chini tu mara moja? Zii. Acha nikuchanue. Since helicopter haina wings fixed kama hizo ndege zingine, ungedhani engine ikifail itadunda chini kama mawe. But hakuendagi hivo. According to Interesting Engineering, engine ya helicopter ikifail, pilot huingia autorotation mode teketeke. Helicopter ikifly normal, rotor blades zake husukuma hewa chini ndio iweze kuenda juu. Ikikam na autorotation, hewa hutoka chini na kuzungusha rotor blades freely ndio kuallow pilot aland safely. According to Wikipedia, the longest helicopter autorotation ilifanyika in 1972 after engine ya helicopter ya Jean Boulet ilidedi akiwa 12,440 meters above the ground. Alitumia autorotation na akaland helicopter yake safely. Hebu niambie kama huyo ni wewe, si ungekuwa umepanic vizi? Tulia. Ushaijiuliza mbona ukireceive phone call unasema hello, ama ulidhani ni ujanja wa kusikiza kama umepigiwa na reverse call? Zii. Acha nikuchanue. The inventor Alexander Graham Bell aliwin patent ya telephone in 1876. At the time, Thomas Edison yeye alikuwa kunyamba in USA. Vile phone ilikuwa invented, Alexander Graham Bell alisuggest msee akijibu phone call anasalimia na ahoy hoy. Thomas Edison akamshow ache mashukisha. For him, hello ilikuwa ina make more sense na ilikuwa shorter kupronounce kuliko ahoy hoy. On August 15, 1877, Thomas Edison akaandika letter to the president of the Central District and Printing Telegraph Company, akamshow advantages za kutumia hello. Vile the first telephone books zilikuwa printed, wakaeka hello ikuwe the appropriate answer to a phone call. Mi sijui about wewe, but kusalimiana ahoy hoy singekuwa weird sana.